Donald Trump. John Donald Trump alizaliwa tarehe 14 Juni mwaka wa 1946. Ni mfanyabiashara wa Marekani ambaye kuanzia tarehe 20 Januari mwaka wa 2017 hadi 20 Januari mwaka 2021 alikuwa rais wa 45 wa Marekani baada ya kushinda uchaguzi mkuu wa tarehe 8 Novemba mwaka 2016 na kushindwa katika ule wa Novemba mwaka wa 2020. Donald Trump ni mtoto wa pili kati ya watoto watano wa mfanyabiashara Fred Trump, tajiri wa mali nyingi isiyohamishika, na Mary. New York Times ilihitimisha kwamba Donald Trump alikuwa milionea akiwa na umri wa miaka 8 na kwamba alikuwa amepokea sawa na dola milioni 413 kutoka enzi ya biashara ya baba yake. Kulingana na gazeti la Times, Fred Trump alikopesha angalau dola milioni 60 kwa mtoto wake ambaye kwa kiasi kikubwa alishindwa kumlipa. Aliwahi kuwa na wake wawili, lakini sasa bibi yake ni Melania Knauss. Trump alisomea chuo kikuu cha Fordham kwa miaka miwili kuanzia Agosti mwaka wa 1964 na kuhamia shule ya biashara katika chuo kikuu cha Pennsylvania ambacho hutoa mafunzo kuhusu usimamizi wa ujenzi. Na hii hapa biashara aliyowahi kuifanya. Alichukua jukumu la biashara ya mali isiyohamishika ya familia yake mnamo mwaka wa 1971, akaita jina la shirika la Trump. Akapanua shughuli zake kutoka Queens na Brooklyn hadi Manhattan. Kampuni hiyo iliyounda au kukarabati skyscrapers, hoteli, kasino na kozi ya gofu. Baadaye Trump alianza harakati mbalimbali haswa kwa kutoa jina lake kwa leseni. Alitengeneza na kukaribisha kipindi cha mwanafunzi, kipindi halisi cha runinga kuanzia mwaka wa 2003 hadi mwaka wa 2015. Mwaka wa 2019 Forbes alikadiria kipato chake kuwa cha thamani ya dola bilioni 3.1. Tangu mwaka wa 1971 ni mwenyekiti wa rais wa jumuiya ya Trump. Maoni ya kisiasa. Ameanza kujenga ukuta katika mpaka wa Marekani na Mexico kuzuia wahamiaji wasio na vibali. Amebatilisha mpango wa Obamacare ambao ulilenga kuongeza idadi ya Wamarekani wanaopata bima ya afya. Ametaka Uchina kuchukuliwa hatua kali katika masuala kadhaa ili kuhakikisha usawa wa kibiashara kati yake na Marekani. Mfumo wa kutoa huduma za afya kwa wanajeshi wa zamani umefanyiwa mabadiliko makubwa. Amekanusha hatari ya mabadiliko ya hali ya hewa. Amepinga utoaji wa mimba ndani ya nje ya nchi kusaidiwa na serikali. Donald Trump amewahi andika baadhi ya vitabu, na ya kwanza nitakuwa na kutajia The Art of the Deal ya mwaka wa 1987, Surviving at the Top mwaka wa 1990, The Art of Survival mwaka wa 1991, The Art of the Comeback mwaka wa 1997, The American We Deserve mwaka wa 2000, How to Get Rich mwaka wa 2004, The Way to the Top, The Best Business Advice I Ever Received mwaka wa 2004, Think Like a Billionaire, Everything You Need to Know About Success, Real Estate and Life mwaka wa 2004, The Best Golf Advice I Ever Received mwaka wa 2005, Why Can We Want You to Be Rich? Two Men, One Message mwaka wa 2006, Think Big and Kick Ass in Business and Life mwaka wa 2007, The Best Real Estate Advice I Ever Received, 100 Top Experts Share Their Strategies mwaka 2007, Trump 101 The Way to Success mwaka wa 2007, Never Give Up, How I Turn My Biggest Challenge into Success mwaka wa 2008, Think Like a Champion, An Informal Education in Business and Life mwaka 2009, Midas Touch, Why Some Entrepreneurs Get Rich and Why Most Don't mwaka wa 2011, Time to Get Tough, Making America Number One Again mwaka 2011, Cripple America, How to Make America Great Again mwaka wa 2015, The Great Again, How to Fix Our Crippled America mwaka wa 2016. Vilevile Trump ashawahi akti filamu ama ashawahi toa filamu ikiwa ni mojawapo ya Ghost Can't Do It mwaka 1949, Home Alone, Lost in New York mwaka 1992.